Uchaguzi nchini Tanzania umekamilika ila baadhi ya wanasiasa wa upinzani bado hawana kituo. Ismail Jussa Ladhu, mwanasiasa wa upinzani ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT-Wazalendo, anauguza majeraha baada ya kupigwa walipokuwa wanafanya maandamano ya amani visiwani Zanzibar.
Tulianzia na tamko la chama chetu la kutoridhika na mwenendo mzima wa uchaguzi ambao kila mtu aliuona kwamba haukuwa uchaguzi bali ulikuwa ni uchafuzi tu. Kwa hakika ni uhuni wa hali ya juu kabisa. Hakuna taratibu ya uchaguzi iliyofuatwa tangu mwanzo hadi mwisho. Sasa tunatoka katika ofisi yetu ya chama iliyoko Vuga maeneo ya Mji Mkongwe kupitia maeneo ya Mkunazini, wakati tunavuka traffic light za Mkunazini kuelekea barabara hiyo ya Michenzani, ndio tukazungukwa na polisi tukasimamishwa. Wala sisi hatukukaidi agizo lao, badala yake tuliamua kukaa chini kabisa kuonesha kwamba hatukusudii jambo lolote baya, lakini bado walipoamua kutupakia katika magari yao wakaanza kutupiga pale. Lakini kipigo kikubwa zaidi kilikuwa wakati wanatuteremsha katika makao makuu ya polisi ya mkoa wa Mjini Magharibi yaliyoko katika eneo la Mwembe Madema, na hapo ndio hapo hasa nilipoanza kupata maumivu. Nilisukumwa vibaya sana, nikaangukia mguu ndio ambao umeumia sana, ambao ulipinda kabisa, nikawa siwezi tena kusimama, ulipata fracture, walazimisha usimame, usipokwenda unapigwa marungu, ukienda unapigwa marungu. Na kuelekea huko ndani ndio akawa anasema sasa huyo Jussa ndio tunayemtaka hasa. Kulikuwa na sergeant mmoja anaitwa Isa, ndiye hasa aliongoza kunipiga mimi, na wenzake mwisho alikuwa anamkataza kwamba utamuua, akiwa alikuwa anaendelea kunipiga tu. Kwa hivyo alipiga mateke, piga marungu katika sehemu za mgongo, mbavu, sehemu za kiuno huko miguuni. Nilipigwa vibaya sana. Mwisho anasema nisimame, siwezi. Nikabururwa mpaka katika chumba kingine, na huko nikaendelea kupigwa. Kwa nilipigwa vibaya sana. Hata wakati wa kuchukuliwa maelezo nikawa siwezi hata kukaa popote. Nimebebwa na wenzangu wanne kuingizwa katika chumba cha kuchukuliwa maelezo. Hata wakati napigwa picha ya polisi, nimepigwa wakati nimekaa chini kwa sababu siwezi hata kukaa juu ya kiti.
Baada ya kipigo hicho, Ismail Jussa alifikishwa kwenye zahanati ya polisi eneo la Ziwani, kando kidogo ya kitovu cha mjini Unguja, ila alihitaji vipimo vya ziada, ndipo alipofikishwa hospitali ya binafsi ya Al-Rahma hapo hapo Unguja mjini. Alilazwa na kupewa huduma za awali na ikabainika kuwa amevunjwa mguu mara kadhaa na uamuzi ukapitishwa kuhamishiwa hospitali ya Nairobi. Tayari ameshafanyiwa upasuaji wa mguu na anasubiriwa begani. Hata hivyo, alikabiliana na wakati mgumu alipozuiliwa kwenye uwanja wa ndege wakijaribu kutoka Tanzania.
Tulijaribu kwanza kuja siku ya Jumanne, tukazuiwa airport baada ya kuwa tumesha check in, watu wa uhamiaji wakatuzuia. Lakini hatimaye Jumatano tukajaribu tena, ndio tumeruhusiwa. Ndio niko hapa Nairobi Hospital nikipata matibabu haya. Kwanza baada ya kufanya vipimo vya ziada hapa, kwa mfano kwenye mguu wamegundua nimeumia zaidi kuliko ambavyo waliona Zanzibar. Nimeumia kwenye kisigino, kwenye heel, lakini hata mifupa mingine kama mitatu inayounganisha kutoka kwenye kisigino kuelekea kwenye vidole. Lakini bega na wanasema ndio limevunjika zaidi, na wanasema kwa namna lilivyovunjika ni mtu ambaye ametumia nguvu kubwa sana.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wanasiasa wa upinzani wa Tanzania wamejaribu kusaka hifadhi hapa nchini Kenya. Godbless Lema na familia yake waliingia Kenya mwishoni mwa wiki iliyopita kupitia mpaka wa Namanga. Hata hivyo, alizuiliwa kwa masaa kadhaa kwenye kituo cha polisi cha Kajiado na sasa anaripotiwa kuanza mchakato wa kuomba ukimbizi rasmi. Huu ndio mtazamo wa Ismail Jussa kuhusu hali halisi inayowaandama wanasiasa wa upinzani wa Tanzania.
Kwa hivyo sikukimbia, lakini bila shaka wamehojiwa wengi na nimezisikia baadhi ya sauti zao katika mahojiano waliofanyiwa. Wengi wanafanya kejeli na kusema kwamba, wengine wamesema kwamba sikupigwa, niliparazwa tu. Wengine wamesema kwamba ilikuwa ni purukushani. Wengine hata wakafika kudai kwamba hata nilikaidi amri ya polisi, wakati kuna hata picha zinazoonyesha kwamba tumekaa chini hapo barabarani wakati walipotusimamisha. Kwa hivyo wamekuwa wakijaribu sana kupotosha ili kuficha maovu yao, lakini dunia leo huwezi kuficha maovu. Kila pahala najua nini kimetendeka, na kwa sababu mimi angalau bado ni hai, navuta pumzi, nazungumza, inaonyesha tu ni kiasi gani Zanzibar na Tanzania kwa jumla imerudi nyuma kiasi kikubwa. Hatujapata kuwa na demokrasia, lakini angalau kulikuwa kuna aina fulani ya taswira ya kudanganya danganya. Mara hii hata hiyo wameamua kuiondosha na kuonesha rangi zao halisi.
Kikosi cha waangalizi wa Tanzania wa mwaka 2020 wanaitolea wito serikali kuu kuwaachia huru wanasiasa wa upinzani wanaozuiliwa na kuwahakikishia usalama wao waliojificha.